Mimi hapa Suma Boika naongea. Naona mpinzani mpaka sasa hivi hapa hajafika kwenye kupima afya. Naona analega lega, sijui ana ugonjwa. Ila asinikimbie siku ya mechi tu. Mimi nishafanya mazoezi, nishaumia kwa ajili yake yeye. Na nataka hata kesho aje. Leo hapa naona anakimbia kimbia mpaka saizi hayupo, ana corona sijui. Mimi nataka nimuumize kweli mtoto ujue. Mimi ubingwa nautaka uje nyumbani. Siwezi nikampangia kwa sababu nataka nimpige mpaka aache mwenyewe. Nataka nimpige mpaka mwenyewe aache yani. Sitaki yani kumpangia raundi kwamba nitampiga raundi ya ngapi. Ule mchezo. Mchezo lingi, sema nishamwambia nitampiga kama mfuko yani. Nataka nimtungike kwenye lingi nimpige kama mfuko. Ndio hivyo tu, habari zimfikie. Naona mpaka saizi hapa hajafika, sijui uko wapi.
Kwa majina naitwa Hoja Mjeshi, natokea Tandale Gym. Nimekuja hapa kupima afya. Afya yangu ipo njema na nimejiandaa vizuri. Na mpinzani wangu namwambia ajipange vizuri kwa sababu niko sawa, niko vizuri, namwamini kocha wangu kaniandaa vizuri. Na pili nawaambia wadau wangu, yani mje kwa wingi, yani siku hiyo msikose, kwa sababu Hoja Mjeshi anaenda kuonesha vitu vingine, vitu vipya, anakuja kivingine, sio kama vile tena. Sasa hivi nimejipanga, niko vizuri, niko fresh. Kwa wadau wangu nawaambia msikose siku hiyo tarehe 20 Kinesi, mje mapema sana. Na pili, napenda kutoa shukrani kwa Watanzania wote. Napenda kuwapa pole kwa ajali iliyotokea juzi. Sina mengi zaidi ya hayo. Kiafya niko vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. Khadija Hamisi Mchenyi, daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambao leo niko katika zoezi la kupima afya mabondia wote watakaopigana tarehe 20, ambao promota Semunyu, na watakaopigana tarehe 25 Morogoro. Rules au sheria za ngumi zinasema kabla ya bondia kupigana wiki mbili kabla inabidi acheki afya yake. Na katika hii afya tunayopima, tunapima kuangalia homa ya ini, kupima HIV, syphilis na kipimo cha sukari kwa bondia wetu. Kwa sababu tumezoea muda mwingi tunapigana, wanasema watu ngumi ni mchezo ambao ni wa hatari, lakini nataka kuhakikishia watu kuwa ngumi tunafuata vigezo vyote ambavyo vinatakiwa kwa kucheki afya zao, na nitakuwa makini iwapo bondia hatakuwa afya yake sio nzuri, itabidi hatocheza katika mchezo. Kwa hiyo nahakikishia mabondia wangu na wapima afya zao ziko nzuri na wako tayari kupanda ulingoni. Na wahamasisha kuwa jamani, ngumi sio mchezo wa hatari wala sio mchezo wa kihuni. Ngumi ni mchezo ambao mabondia wote wanakuwa tunafuata rules za mikanda yote inayotaka duniani. Nawashukuru sana mapromota, nashukuru sana wadhamini Robi Farmers, Azam TV, Peak Time Media, Bongo Boxing Safari na waandishi wa habari wote kwa kuja kuhudhuria katika zoezi letu ambao tunapima mabondia. Nawakaribisha sana katika ngumi tarehe 20 uwanja wa Kinesi, kuwa mabondia wako salama na watakaopigana tarehe 25 chini ya udhamini wa Azam TV pamoja na Robiwani na wadhamini ambao sijawataja, si kama siwapendi ila sijawafahamu, ila nawahakikishia mabondia wako salama na karibuni wote kwenye ngumi zetu. Na pia nitoe pole kwa chama chetu cha TBRC ambao ni wote wa hujumu, kuwa tunawapa pole waliopata ajali ya ndege Precision Air. Tuko pamoja, Mungu awarehemu, awaleze mahali peponi. Na sisi kama chama cha ngumi na mabondia wote tunatoa pole zetu sana, tuko pamoja, japo naendelea mambo mengine, wanasema tatizo likitokea sio ndio mwisho wa matatizo, ndio mwisho wa maendeleo ya vitu vingine. Tunaendelea na ngumi, lakini tuko pamoja nao. Asanteni sana, tuko pamoja.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Leo ikiwa ni siku mahususi kabisa na ni siku ya muhimu kabisa kwa maana ya kukamilisha taratibu za uandaaji wa mchezo wa ngumi, la zoezi la kupima afya, kwa maana kwa taratibu za uandaaji wa mapambano ya ngumi kwa sheria za kimataifa za mikanda yote duniani, basi ni lazima mabondia wapime afya kwa magonjwa ambayo daktari ameshaelezea hapa ili kuthibitisha kwamba iko sawa. Na sisi leo tumelikamilisha hilo kwa ajili ya maandalizi ya pambano litakalofanyika tarehe 20 uwanja wa Kinesi, kwa maana ya Dar Boxing Derby, ambayo ni pambano mara zote huwa tunaandaa tukihusisha mabondia mbalimbali kutoka Dar es Salaam ambao wamekuwa na upinzani aidha kwa mitaa yao ama ndani ya jiji lenyewe kwa maana ya eneo moja na jingine. Na kwa mwaka huu Dar Boxing Derby itafanyika Kinesi tarehe 20 kuanzia saa 12 jioni. Tuna bouts zisizopungua 15 na main card itachezwa na Boika pamoja na Ally Ngwando, Ambayo leo tumemwona Boyka hapa amepima afya, tunamsubiria Ally Ngwando, nadhani na yeye muda wowote atafika kulithibitisha hilo. Tunategemea majibu yao yote yatakuwa vizuri, tunaombea kwa Mungu iwe hivyo, na kama ndivyo basi itakuwa hatua ya awali kabisa ya kulielekea pambano tumeikamilisha. Tarehe 19 tutakwenda kupima uzito, 20 jambo litakuwa liko uwanjani. Kwa hiyo niwakaribishe wote. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini matangazo yatatoka rasmi sasa kwa vile vituo vingine, kwa maana nje ya gym za mabondia tiketi zitakuwa zinapatikana wapi, kwa kiasi gani na muda gani. Karibuni. Tunakuwa tangu tumeanza kuandaa ya mambo, tunakuwa vitu vingi, nadhani nyinyi mkiwa kama wadau wa karibu mnaona vitu vikiongezeka. Mwaka huu ahadi yetu ni mabadiliko, utofauti. Kinesi itakuwa tofauti na tulivyoizoea. Setup ya Kinesi wengi tumeikariri iko namna fulani, lakini this time itakuwa tofauti. Tunajitahidi watakao kuja kwa ajili ya VIP basi wapate nafasi kweli ya kuenjoy ile VIP treatment, waangalie ngumi vizuri kana kwamba hawapo Kinesi. Tuombe tu Mungu mvua tukalie mbali na mambo mengine yote yanyooke, mabondia wetu afya zao, majibu yarudi vizuri. Tarehe 19 wapime uzito mabondia wote wakae kwenye uzito stahiki, basi tarehe 20 ni burudani pale. Na Dar Boxing Derby pamoja na bingwa wa kitaa pamoja na mapambano mengine madogo madogo ambayo tumekuwa tukiandaa yamekuwa ni chachu na sababu ya kuibua generation mpya ya mabondia kwenye mchezo wa ngumi. Na tunalipambania hili kwa sababu leo hii tunaongelea mabondia ambao walichipukia miaka 5 iliyopita, sasa hivi ndio wanaocheza main card zote za mapambano makubwa yanayoandaliwa. Sasa miaka 5 ijayo nani atakayecheza? Hawa ndo tunawategemea watakao tuwakilisha sisi.